Kumbuka baba anasema Mungu kupitia huyu baba kwa kweli nilipata uponyaji wa ajabu.
Always I do remember this pastor because through him I received the healing of my eyes.
Nakumbuka siku hiyo nilikuwa chuo.
I remember that time I was studying the college.
Nilikuwa chuo na macho yalikuwa yananisumbua sana.
And it was very complication because as I was a student,
Samahani, ushuhuda wangu utakuwa mrefu kidogo.
although my testimony is so long,
Na kwa wakati huo, wakati macho yananisumbua na tulikuwa tupo kwenye mitihani, Mungu ananiambia
and because of that complication and I am facing the examinations,
kipindi hicho Mungu alikuwa ananiambia soma sana ili upate point nzuri uende chuo, uende uendelee na masomo.
Actually my husband used to say that I have to study hard so that I can get a high pass mark.
Lakini Mungu nikawa namwambia kitakachonikatisha mimi tamaa hata nisiweze kuendelea na masomo ni macho. Macho yananisumbua sana.
But I told him that it is impossible for me because of the eyes.
Kwa wakati huo nikawa nimeenda tena hospitalini, wakanipima, wakaniambia kwamba lenzi ya miwani yangu kweli imenani, yani haifai tena kwa jinsi macho yalipofikia kwa maumivu yanayohisi.
I went to the medication in the hospital wherever I used to go every time, and they said that my lenses of my glasses already expired.
Wakaniambia kwamba ninunue tena miwani ya plastiki ambayo ilikuwa ni 100,000.
So they had to order me to buy a new one, and they costed more than 100 shillings.
Yaani kwa wakati
100,000.
Thousand.
Ndio. Kwa wakati huo kipindi kilikuwa kigumu, nikiwaza hiyo hela naipata wapi na mitihani inaendelea.
Of course, by that time, it was a very hard time.
Macho yananiuma. Kwa kweli nilikuwa na shida sana ya macho.
Thinking of the examination, thinking of the pain, and a lot of complication in my eyes.
Nakumbuka huyu baba mimi wakati wakati wa semina hiyo sikuhudhuria sana, nilihudhuria tu siku moja ya Jumamosi.
So, most of the days of your seminar, I didn't attend.
Nilihudhuria tu siku moja ya Jumamosi ambapo ni jioni sana natoka chuoni nikapita.
It was only one day of the it was only one day of the Saturday when I was coming from the college. I used to come here.
Nikamsikiliza mahubiri yake, yani mahubiri yake sitakaa niyasahau.
When I listened to your preachings, I will never forget that.
Mahubiri yake yalikuwa ni mazuri. Kesho yake Jumapili nilikuja ibadani.
So those preachings was very nice, and in fact, the second day I came in the morning.
Wakati anaanza kuhubiri akasema, lakini kuna mtu mmoja hapa amekuwa akisumbuliwa na macho muda mrefu toka utotoni.
As you were about to start preaching, you said there is somebody who has got a problem with eyes for a long time.
Akawa anaendelea kuhubiri anasema, jamani, narudia tena, kuna mtu hapa amesoma macho toka utotoni na kwa umri alionao hataki kuendelea kuvaa miwani, anatakiwa kupata uponyaji.
You repeated the same statement, saying that this problem has been from since she was a very young age, with complication of the eyes. You were trying to profess that.
Akawa anarudia tena akasema sasa hivi ni mtu mzima na ana watoto. Ha, alivyosema hivyo.
And lastly, you say that by nowadays he is not, she is not old, young. She has also the children, so she's an adult one. That statement shocked me a lot.
Nilipata mshtuko, yani kitu kikaninyanyua kwenye kiti kwamba niende, nikajua ni mimi.
So there is something pushed me because I discovered I am the one.
Papo kwa papo nikakutana na mama yangu, mama mchungaji, ananiambia, wewe si ndio unasumbuliwa na macho? Papo papo na mimi nimeshainuka kwamba niende nikaombewe.
Immediately, mother, immediately the
Pastor's wife.
Pastor's wife told me that you have been told me that you are very sick, so just go to be prayed for that.
Yaani alivyoniombea tu alinishika hivi miwani. Alivyoitoa tu hivi. Toka dakika hiyo, huu mwanga alikuwa siwezi kuuface.
I remember that you touched my glasses and you moved them.
Niliweza kuface
As read, after you moved those glasses, my eyes, before I was not able to look even this light.
Nilikuwa siwezi kuface mwanga kama huu, yani nikiuangalia napata shida, macho yanauma, yani hii mishipa kama inang'oka.
Before that, if I could face this light, I could face pain in all the levels of my system.
Kichwa, mishipa, yani nahisi kama vile inang'oka, yani. Kwa kweli toka siku hiyo glasses hizo nilizitoa nikazitupa huko, niliendelea na chuo, lakini kwenye projector
From that time, I've thrown away those glasses. I didn't use again.
sijawahi kutumia, lakini niliendelea pia na chuo na nilikuja nikafanya mitihani vizuri na pepa za karatasi nilikuwa naona tu kawaida, macho hayakuwa yananiuma tena.
I've never used again. So I went on with my examinations in the college.
Projector kule.
I finished and I got well on the results.
Kwa namshukuru Mungu sana, ushuhuda wangu ni mrefu, yani nikisema nisimulie, yani kwa mambo ambayo
So of course my testimony is so long, it's very difficult to explain totally.
namshukuru sana Mungu kupitia kwa huyu baba.
But I thank God for that he used you.
Huyu baba simfahamu wala hanifahamu, lakini aliongea maisha yangu yote kuhusu kuhangaika kwangu kwa macho, nikabaki nashangaa na Mungu kwa kupitia huyu baba nilipata uponyaji.
I don't know your name and you don't know me. But that time you told the whole life of mine. So it was something marvelous in my life.
Namshukuru sana Mungu.
I got the Healing from that eye. Thank God for that.
Namshukuru sana Mungu.